Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wabunge wasifu usikivu wa serikali bajeti kuu, habari katika ukurasa wa tatu. Wanaokopesha fedha kiholela faini milioni 20 inawasubiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. BAKWATA kujenga zahanati 120 nchi nzima, habari katika ukurasa wa tatu. Mama watoto watatu wafa ajali ya moto, habari katika ukurasa wa 16. Mama yaokoa maisha ya wajawazito 25,000, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Majaliwa waagiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea, habari katika ukurasa wa 4. Chongoro ahadharisha wachonganishi ahadi hewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania yafungua ubalozi Indonesia, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo, watiwa hatiani kwa kumuua kikatili mlinzi wa ofisi ya kijiji wakitaka kuwatorosha watu wawili waliokuwa wanashikiliwa. Walishtakiwa 20, wenzao 11 wakaachiwa katika hatua mbalimbali za kesi hiyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika majeruhi ajali ya New Force wahamishwa hospitali, baadhi watambuliwa, habari katika ukurasa wa 8. Mbunge amvaa Tibaijuka ni kuhusu sakata la uwekezaji bandari ambalo limeibuka kwenye mjadala wa bajeti, amkumbusha mji wa Kigamboni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatari ya kuwaona wagonjwa wodini, habari katika ukurasa wa 5. Jarida la afya, mtoto wa jicho atesa familia kwa miaka 17, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika wakili, kesi ya mke wa bilionea Msuya, wakili wa mjane atoa ya moyoni, shauri kukwama, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jamii, wanne wa familia moja wateketea, aliyechomwa kisu Arusha azikwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari, yadaiwa anapotosha Watanzania kuhusu uwekezaji, hana malengo, wananchi watakiwa kuzidi kumuunga mkono Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu, habari katika ukurasa wa 4. Mama watoto watatu wateketea kwa moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Fichua ukwepa kodi upate 3%, habari katika ukurasa wa 8. Polisi yashikilia wanne kwa utekaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni spika ataka uwiano magari ya wagonjwa, habari katika ukurasa wa 4. Dedi Lala amtumbua meneja wa soko la feri, habari katika ukurasa wa 2. Ukraine yaharibu daraja la Crimea, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala fahamu njia ya kuacha matumizi ya sigara, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uendeshaji bandari wa bunge wataka Rais Samia asirudi nyuma. Yumo Jerry Silaa, Subira Mgalu na Hamisi Tabasamu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Spika atoa msimamo sakata la bei ya mahindi, habari katika ukurasa wa pili. Mama watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala, habari katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wasema kufutwa tozo miamala ya simu kutaleta nafuu, habari katika ukurasa wa 3. Dereva aliyesababisha ajali vifo 10 akiwemo mwandishi wa Nipashe kortini, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika miili ya watu watatu ajali ya basi yatambuliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Kakolanya aga Simba Nyoni naye, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge wavaa wapotoshaji bandari. Bandari ndiyo mlango pekee utakaotutoa kwenye matatizo. Bandari inaingiza trilioni 1.9, haiwezekani kuingiza fedha ndogo kiasi hicho halafu tukaacha. Wengi wanaopotosha kuhusu bandari wana maslahi, wanapewa fedha katika mitandao ili wapotoshe, wasema bandari inauzwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Maagizo manne ya Chongolo katika kumkomboa mkulima, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Spika agiza serikali kuangalia mgawanyiko magari ya wagonjwa, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa ataka uchunguzi tukio la mwanafunzi kupotea shuleni, habari katika ukurasa wa 2. Viongozi wa dini wakemea mijadala ya kuligawa taifa, habari katika ukurasa wa 3. Anusurika kifungo cha maisha baada ya kushtakiwa kwa jina lisilokuwa lake, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia afuta machozi ya mjane, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji bandari una manufaa silaha, awashangaa wanaopiga makelele, kuna watu hawataki nchi iendelee, habari katika ukurasa wa 2. Nyumba iliyoungua Mtwara ya uwa mama wanawe watatu, RPC azungumza wataja waliofariki, habari katika ukurasa wa 3. Halmashauri zote kupewa magari mawili ya wagonjwa, habari katika ukurasa wa 2. Mbunge wa CCM amlipua Tibaijuka adai anapotosha, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika upotea mwanafunzi Mbeya, serikali yaagiza uchunguzi, habari katika ukurasa wa 2. Ufaransa yatoa bilioni 1.57 kusaidia elimu ya uzazi, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Morrison nje LILEPO Max mambo freshi Helmi naye amemtosa Nabi huko, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika usajili mpya Simba yageukia makipa, Mkude Kakolanya nao wapewa bye bye, Onana Randall wanukia United kwa Havertz weka bando Kenny Msala. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.